Utacheza kwa sababu kila timu sasa inapigania malengo yake. Ni timu moja tu ndo ambayo imefanikiwa mpaka sasa kutimiza malengo yake, nyingine zote bado zinapigania malengo yao, na sisi kama Simba Sports Club bado hatujakamilisha malengo yetu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunakamilisha malengo yetu, na malengo yanakwenda kukamilika kwa kushinda kila mchezo ambao umesalia. Kesho tunacheza na Dodoma Jiji, tutapambana kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo, tunatimiza malengo yetu.
Mmecheza michezo kadhaa katika viwanja vya ugenini, mnakuja kucheza katika dimba la Jamhuri. Unategemea itakuwa ita produce mechi ya namna gani uwanja huu wa ugenini wa Dodoma?
Mechi itakuwa nzuri, lakini tuna kumbukumbu nzuri. Mechi ya mwisho hapa katika uwanja wa Jamhuri tulipata ushindi wa mabao 3, bao 1, goli la Jean Baleke. Kwa hiyo tunafahamu namna gani ya kushinda hapa, lakini hii ni mechi nyingine, ni mpinzani yule yule, lakini ni malengo tofauti. Kwa hiyo tunaingia kwa ajili ya kwenda kupigania zaidi malengo yetu. Bado hatujakamilisha malengo yetu, tunaitaka Champions League msimu ujao, kwa lazima tushinde mchezo huu. Na kwa aina ya msimamo ulivyo hivi sasa haukuruhusu kudondosha alama aina yoyote ile. Maana yake ni kwamba unapaswa ama unalazimika kushinda michezo yote minne ambayo iko mikononi mwako. Ikitokea umedondosha alama yeyote ile, maana yake ni kwamba umehatarisha nafasi yako ya kushiriki Champions League msimu ujao.
Ratiba ipoje hapa Dodoma? Tunafahamu mchezo ni hapo kesho na nyewe mmeingia hii leo.
Mazoezi leo jioni saa 10, baada ya hapo ni kusubiri tu mchezo kesho hapo jambo likafanikiwe.
Zungumza na mashabiki wa Dodoma hapa Ahmed ambao wameisubiri Simba.
Niwakaribishe uwanja wa Jamhuri, na uzuri mechi ni saa 10, na sisi tumefurahi kuona mechi ni saa 10 kwa sababu inatoa fursa na mwanya ya watu wengi zaidi kuja. Na mashabiki wa Dodoma kwa muda mrefu takriban mwaka hawajaiona Simba yao, kwa hiyo Simba yao imekuja, waje waipe support Simba yao bila kuangalia matokeo hayakuwa mazuri huko nyuma, lakini wao wajibu wao wa kwanza ni kuiunga mkono Simba yao, ni kuisupport Simba yao na kuhakikisha kwamba Simba yao haipotezi kila kitu, kwa sababu
Soma sawa. Bismillah. Fresh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi semaji?
Safi kabisa.
Safari ilikuwaje japo si mbali sana kutoka Dar mpaka Dodoma?
Tunamshukuru Mungu tumefika salama, tumekuja kwenye jukumu letu kubwa ambalo limetuleta hapa siku ya kesho, na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri.
Ni mchezo wa namna gani mnakwenda kuwakabili Dodoma Jiji ambao nao wanautamani sana mchezo huu kutokana na nafasi ambayo wapo katika ligi kuu ya NBC?
Ni mchezo mgumu na hivi sasa hakuna mechi nyepesi ambayo utacheza, kwa sababu kila timu sasa inapigania malengo yake. Ni timu moja tu ndo ambayo imefanikiwa mpaka sasa kutimiza malengo yake, nyingine zote bado zinapigania malengo yao. Na sisi kama Simba Sports Club bado hatujakamilisha malengo yetu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunakamilisha malengo yetu, na malengo yanakwenda kukamilika kwa kushinda kila mchezo ambao umesalia. Kesho tunacheza na Dodoma Jiji, tutapambana kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo, tunatimiza malengo yetu.
Mmecheza michezo kadhaa katika viwanja vya ugenini, mnakuja kucheza katika dimba la Jamhuri. Unategemea itakuwa ita produce mechi ya namna gani uwanja huu wa ugenini wa Dodoma?
Mechi itakuwa nzuri, lakini tuna kumbukumbu nzuri. Mechi ya mwisho hapa katika uwanja wa Jamhuri tulipata ushindi wa mabao 3, bao 1, goli la Jean Baleke. Kwa hiyo tunafahamu namna gani ya kushinda hapa, lakini hii ni mechi nyingine, ni mpinzani yule yule, lakini ni malengo tofauti. Kwa hiyo tunaingia kwa ajili ya kwenda kupigania zaidi malengo yetu. Bado hatujakamilisha malengo yetu, tunaitaka Champions League msimu ujao, kwa lazima tushinde mchezo huu. Na kwa aina ya msimamo ulivyo hivi sasa haukuruhusu kudondosha alama aina yoyote ile. Maana yake ni kwamba unapaswa ama unalazimika kushinda michezo yote minne ambayo iko mikononi mwako. Ikitokea umedondosha alama yeyote ile, maana yake ni kwamba umehatarisha nafasi yako ya kushiriki Champions League msimu ujao.
Ratiba ipoje hapa Dodoma? Tunafahamu mchezo ni hapo kesho na nyewe mmeingia hii leo.
Mazoezi leo jioni saa 10. Baada ya hapo ni kusubiri tu mchezo kesho hapo jambo likafanikiwe.
Zungumza na mashabiki wa Dodoma hapa Ahmed ambao wameisubiri Simba
Niwakaribishe uwanja wa Jamhuri, na uzuri mechi ni saa 10 na sisi tumefurahi kuona mechi ni saa 10 kwa sababu inatoa fursa na mwanya ya watu wengi zaidi kuja. Na mashabiki wa Dodoma kwa muda mrefu takriban mwaka hawajaiona Simba yao, kwa hiyo Simba yao imekuja, waje waipe support Simba yao bila kuangalia matokeo hayakuwa mazuri huko nyuma, lakini wao wajibu wao wa kwanza ni kuiunga mkono Simba yao, ni kuisupport Simba yao na kuhakikisha kwamba Simba yao haipotezi kila kitu, kwa sababu wakiiacha manake kuna hatari ya kupoteza kila kitu. Lakini bado timu yetu ina nafasi ya kuchukua nafasi ya pili ambayo inatupa nafasi ya kwenda kushiriki.
mpaka Dodoma.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama, tumekuja kwenye jukumu letu kubwa ambalo limetuleta hapa siku ya kesho, na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri.
Ni mchezo wa namna gani mnakwenda kuwakabili Dodoma Jiji ambao nao wanautamani sana mchezo huu kutokana na nafasi ambayo wapo katika ligi kuu ya NBC?
Ni mchezo mgumu na hivi sasa hakuna mechi nyepesi ambayo utacheza, kwa sababu kila timu sasa inapigania malengo yake. Ni timu moja tu ndo ambayo imefanikiwa mpaka sasa kutimiza malengo yake, nyingine zote bado zinapigania malengo yao. Na sisi kama Simba Sports Club bado hatujakamilisha malengo yetu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunakamilisha malengo yetu, na malengo yanakwenda kukamilika kwa kushinda kila mchezo ambao umesalia. Kesho tunacheza na Dodoma Jiji, tutapambana kuhakikisha kwamba kesho kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo, tunatimiza malengo yetu.
Mmecheza michezo kadhaa katika viwanja vya ugenini, mnakuja kucheza katika dimba la Jamhuri. Unategemea itakuwa itaproduce mechi ya namna gani uwanja huu wa ugenini wa Dodoma?
Mechi itakuwa nzuri, lakini tuna kumbukumbu nzuri. Mechi ya mwisho hapa katika uwanja wa Jamhuri tulipata ushindi wa mabao matatu, bao moja, goli la Jean Baleke. Kwa hiyo tunafahamu namna gani ya kushinda hapa, lakini hii ni mechi nyingine, ni mpinzani yule yule, lakini ni malengo tofauti. Kwa hiyo tunaingia kwa ajili ya kwenda kupigania zaidi malengo yetu. Bado hatujakamilisha malengo yetu, tunaitaka Champions League msimu ujao, kwa lazima tushinde mchezo huu. Na kwa aina ya msimamo ulivyo hivi sasa haukuruhusu kudondosha alama aina yoyote ile. Maana yake ni kwamba unapaswa ama unalazimika kushinda michezo yote minne ambayo iko mikononi mwako. Ikitokea umedondosha alama yeyote ile, maana yake ni kwamba umehatarisha nafasi yako ya kushiriki Champions League msimu ujao.
Ratiba ipoje hapa Dodoma? Tunafahamu mchezo ni hapo kesho na nyewe mmeingia hii leo.
Mazoezi leo jioni saa 10. Baada ya hapo ni kusubiri tu mchezo kesho hapo jambo likafanikiwe.
Zungumza na mashabiki wa Dodoma hapa Ahmed ambao wameisubiri Simba.
Niwakaribishe uwanja wa Jamhuri, na uzuri mechi ni saa 10 na sisi tumefurahi kuona mechi ni saa 10 kwa sababu inatoa fursa na mwanya ya watu wengi zaidi kuja. Na mashabiki wa Dodoma kwa muda mrefu takriban mwaka hawajaiona Simba yao, kwa hiyo Simba yao imekuja, waje waipe support Simba yao bila kuangalia matokeo hayakuwa mazuri huko nyuma, lakini wao wajibu wao wa kwanza ni kuiunga mkono Simba yao, ni kuisupport Simba yao na kuhakikisha kwamba Simba yao haipotezi kila kitu, kwa sababu wakiiacha manake kuna hatari ya kupoteza kila kitu. Lakini bado timu yetu ina nafasi ya kuchukua nafasi ya pili ambayo inatupa nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Wanadodoma wasiiache timu yao ikapoteza kila kitu.
Kila